Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ni kukaribishe katika kipindi chetu pendwa cha simulizi za waja wema waliotangulia. Leo katika kipindi chetu cha simulizi za waja wema waliotangulia tutaangazia maisha ya Sheikh aliyekuwa mudiri wa taasisi ya Manazilil Abrar iliyopo jijini Tanga, na pia alikuwa ni mshauri na mlezi wa taasisi ya Rashad Islamic Group iliyoanzishwa na Alimul Allam Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman bin Mbwana.
Sisi tulikuwa watu wanne katika upande wa taalimu na taalumi. Samahatu Sheikh Muallimu, ustadhi wetu Mwafumo bin Bakari na Sheikh Zahoro pamoja na mimi. Ilikuwa la kwetu ni timu moja, tunacheza mahali pamoja, tunashauriana mahali pamoja, pamoja na kuwa kila mmoja ana martaba yake katika ngazi ya ilmu na umri, lakini tulikuwa ni watu wamoja wa kushauriana na kunasihiana na kupanga. Angalia, alianza kuondoka Mwafumo, kaondoka Sheikh Muallimu akafa, nikabakia mimi na Sheikh Zahoro. Sheikh Zahoro huyo jana ameondoka, sasa naona nafasi iliyobaki katika hii timu ni mimi.
Haya yalikuwa ni kama maneno ya kuchekesha, lakini kumbe shekhe alimaanisha. Alizaliwa katika kijiji cha Sahare mkoani Tanga mnamo mwaka 1956. Huyu ni Sheikh Umar Bakari, mmoja katika vipenzi vya Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman bin Mbwana na mmoja katika majemedari wa hakika waliokaa begani kwa Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman bin Mbwana. Mama yake mzazi Sheikh Umar bin Bakari alijulikana kwa jina la Bi Mwana Akida, lakini jina lililotangaa mitaani kote lilikuwa ni jina la Bi Mwana Hasani, ambapo baba yake mzazi ni Mzee Bakari. Kama ijulikanavyo, kijiji cha Sahare ni moja katika vijiji vilivyopakana na bahari kwa asilimia kubwa. Hivyo basi, shughuli za watu wake kwa asilimia kubwa sana zilitegemea bahari, kuanzia kwa watu wazima hadi kwa watoto. Hii ikimaanisha mzazi yoyote asipokuwa makini na kusimamia vyema malengo ya mtoto wake, basi ni hakika atazama na kuangukia katika uvuvi ama shughuli nyingine zinazofanana na uvuvi. Sheikh Umar bin Bakari akiwa katika umri mdogo kabisa, marehemu baba yake Mzee Bakari, kwa tahadhari kubwa alionayo na hamu ya kutaka mwanawe awe ni miongoni mwa wanazuoni wakubwa wanaotajika vyema ili kuitumikia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hapo akaamua kuchukua maamuzi magumu ambayo wengi katika watu walimstaajabu. Maamuzi magumu aliyoyachukua marehemu Mzee Bakari ni kwamba alimtenga Sheikh Umar bin Bakari na mazingira ya bahari. Lakini hakuishia hapo, alimchukua na kumpeleka moja kwa moja kwa mzee Sheikh Suleiman bin Mbwana na kumkabidhi rasmi mikononi mwake ili amfanye kama mtoto wake kuanzia ngazi ya elimu hadi ngazi ya malezi. Na kwa kuwa mzee Sheikh Suleiman bin Mbwana alikuwa ni mcha Mungu sana na mwenye kutanguliza akhera kabla ya dunia, basi hapo alikubali. Sheikh Suleiman bin Mbwana Alimshika vyema marehemu Sheikh Umar bin Bakari na kumfunza mengi katika mema, kuanzia elimu, tabia, lakini hata ushujaa pale unapohitajika. Uzuri ni kwamba watoto wote wa Sheikh Suleiman bin Mbwana walimfanya marehemu Sheikh Umar Bakari kama mdogo wao, mbali na kuwa mwanafunzi wao baadhi yao. Na hapo ndipo ukazalika urafiki uliochanganyikana na udugu baina ya watu wawili, yani Sheikh Muallim bin Sheikh Suleiman bin Mbwana pamoja na Sheikh Umar bin Bakari. Urafiki ambao ulipelekea mahaba na mapenzi makubwa baina ya watu wawili hawa, kiasi ambacho hakuna yoyote anayefanya kitu chochote pasi na mwenzie kufahamu. Urafiki wao uliwatatiza wengi sana na kuwaacha katika sintofahamu, ambapo wengi walihisi ni kama ndugu waliozaliwa na baba mmoja mama mmoja, ukizingatia umri wao unaendana, kwani Sheikh Muallim bin Sheikh Suleiman bin Mbwana amezaliwa mwaka 1954 na marehemu Sheikh Umar bin Bakari alizaliwa mwaka 1956. Ukitazama kwa umakini wamepishana miaka miwili tu. Sheikh Umar bin Bakari ni mmoja katika watu wanaotokana na asili ya kijiji cha Boma na ni katika wanafunzi wa mwanzo kabisa wa Sheikh Suleiman bin Mbwana waliobahatika kuchota elimu kutoka katika kinywa chake na kinywa cha Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman bin Mbwana, ambapo hadi leo ni fahari kwa watu wa Boma, Tanga na Tanzania kwa ujumla. Sheikh Umar bin Bakari alifanikiwa kuipata elimu tena ya uhakika na si ya kubabaisha, kwani kumbukumbu zinaonyesha kuwa mnamo mwaka 1985 katika sherehe za Zaharau Day alikabidhiwa shahada na mzee Sheikh Suleiman bin Mbwana, na si uchochoroni bwana, la hasha, ni katikati ya umma, mbele ya Alhabibi Sayyid Ali bin Ahmad Al-Badawi. Sheikh Umar bin Bakari alifanya juhudi kubwa katika kuisomesha elimu ya mzee Sheikh Suleiman bin Mbwana na kuisambaza vyema dini ya Allah kwa kadri awezavyo. Na kwa ridhaa ya mashekhe zake alikubali kwenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya kutaka radhi za Allah na mashekhe zake. Mojawapo ya sehemu alizowahi kufundisha marehemu Sheikh Umar bin Bakari ni katika kijiji cha Ndumi, ambapo ni mwaka 1973 hadi mwaka 1977. Lakini mwaka 1977 hadi mwaka 1978 alikwenda katika kijiji cha Chongoleani. Hapo akarudi tena katika kijiji cha Ndumi kuanzia mwaka 1978 hadi mwaka 1979. Ulipofika mwaka 1979 hadi mwaka 1982 alifundisha katika kijiji cha Magodi. Lakini mwaka 1983 hadi mwaka 1988 alikwenda katika kijiji cha Mchangani. Mwaka 1988 hadi mwaka 2003 alikuja makao makuu ya Zaharau na kufundisha hapo. Katika kupita sehemu zote hizo aliacha athari kubwa sana na kufanikiwa kutoa walimu mbalimbali kwa ngazi mbalimbali waliopo katika kazi hii hadi hivi leo. Pamoja na mafanikio, lakini pia alipita katika changamoto nyingi sana, kwani kama tujuavyo sehemu za vijijini zilivyo na changamoto nyingi, Kuanzia usafiri lakini hadi hali za kimazingira. Na katika hali hiyo hiyo bado alitakiwa kuja kusoma makao makuu ya Zaharau, lakini alifanya hivyo, ambapo usafiri aliyokuwa aghalabia akiutumia ni baiskeli. Juhudi hizi zilimfurahisha sana marehemu mzee Sheikh Suleiman bin Mbwana pamoja na Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman bin Mbwana, na kupelekea kumpa zawadi na tuzo maalum, ambapo tuzo hiyo ni tuzo ya mwalimu bora wa matawi yote ya Zaharau Tanzania nzima. Na kumbukumbu zinatueleza kwamba tuzo hii aliipokea katika kilele cha shughuli za Zaharau Day mwaka 1990.
Juhudi kubwa aliyofanya kusoma kwake, haswa alipokuwa Magodi, vijana wa Magodi wapo, ilikuwa wakati mwingine atoka na baskeli kule kuja kusoma Tanga. Hakuna aliyeliweza hilo. Alipata nafuu alipokwenda Mchangani kule, magari ilikuwa ni mengi, lakini Magodi ilikuwa toka na mvua yake na baskeli, yuko radhi alale Mbuluni asubuhi anze tena safari, lakini lazima uhudhurie darasa. Sheikh Omar.
Ikumbukwe pia Sheikh Umar bin Bakari ndiyo shekhe wa kwanza aliyekabidhiwa ushekhe kabla ya shekhe wowote umjuaye wewe aliyetaalak na Sheikh Suleiman bin Mbwana, tukiachilia mbali watoto watatu wa mzee Sheikh Suleiman bin Mbwana. Tukio hili adhimu la kukabidhiwa Sheikh Umar bin Bakari cheo rasmi na jina la ushekhe lilifanyika katika mwaka 1984 katika maulidi ya matawi ya Zaharau Kisimatui.
Kumbukumbu yangu inaniambia kwenye mwaka 84 kama sikosei, Sheikh Omari ni shekhe wa kwanza kutangazwa katika maulidi ya matawi Kisimatui. Kama kuna watu waliokuwepo na anaona ni muongo, atoke hapa hapa anaambia kwamba ni muongo. Akaambia huyu Umari huyu ni shekhe kuanzia leo huu, kabla ya mwaka 85 kuja kutoa ushekhe wa watu wote. Yeye ni wa kwanza kutangazwa maulidi ya matawi Kisimatui kwamba Shekhe Omari, huyu Omari ni shekhe kuanzia sasa, mbele ya mzee Shekhe Suleimani mwenyewe ndo alilitamka hilo. Tumswalieni Mtume. 85 ndio ukaja sasa grupu la wote, yeye kina Mafumo kina nani kina nani.
Mwishoni kabisa mwa umri wa mzee Sheikh Suleiman bin Mbwana alitoa usia mzito kumpa mwanaye Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman bin Mbwana ya kwamba amshike na kumthamini Sheikh Umar bin Bakari, kwani ipo kila sababu ya kufanya hivyo. Yeye ni mtiifu na mnyenyekevu mbele ya mashehe zake. Hili lilimfanya marehemu Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman bin Mbwana kumpenda na kuongeza mapenzi zaidi kwa Sheikh Umar bin Bakari. Sheikh Umar bin Bakari alijitoa sana kwa ajili ya Zaharau, na katika kumbukumbu ni kwamba Sheikh Umar bin Bakari ni mmoja katika watu walioteuliwa juu ya ukaguzi wa matawi yote ya Zaharau akishirikiana na swahiba wake marehemu Sheikh Muallim bin Sheikh Suleiman bin Mbwana. Kwa kujitoa kwake kwa ajili ya kuitumikia Zaharau na kwa ajili ya kuitumikia dini ya Mwenyezi Mungu, ndipo zikafika nyakati za baadhi ya mashehe kumilikishwa vituo vya mijini ili kusimamia na kuendesha vyema dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman bin Mbwana akachukua hatua ya kumkabidhi Sheikh Umar kituo cha Manazilil Abrar mwaka 2003. Silsila na mlolongo uliotumika kukabidhiwa Sheikh Umar bin Bakari kituo cha Manazilil Abrar ni silsila ile ile iliyotumika kukabidhiwa mashekhe wengine, akiwemo marehemu Sheikh Mnyamisi kituo cha barabara ya 9 na marehemu Sheikh Zahoro kituo cha Usagara Muheza.
Sheikh Umar bin Bakari ni miongoni mwa mashekhe wenye takwa na unyenyekevu wa hali ya juu. Daima hujiweka mbali na kibri na alikuwa hapendi ukubwa kabisa, kwani kujishusha ilikuwa ni kawaida yake.
Tumemsikia hapa Sheikh Hassan akieleza historia yake ya usomeshaji wake, namna gani alikuwa akisomesha, namna gani alikuwa akisoma, juhudi zake zilikuwa vipi na uwezo wake wa kifahamu ulikuwa namna gani. Lakini sasa kingine kikubwa zaidi ambacho tunatakiwa tujifunze kutoka kwa mzee huyu ni namna alivyokuwa mnyenyekevu. Mimi nasema kwamba nimemuona nikiwa mdogo nasoma pale Shamsia, yeye ni mwalimu vile alivyo, lakini leo ukikutana naye katika hadhara au mahali popote, kama usipoiangalia vizuri akili yako, anaweza sheitani akakuchezea ukateleza vibaya sana. Kwa unyenyekevu atakaokuonyesha mzee huyu, ni mnyenyekevu mno. Weza dhani yeye ni katika wale wanafunzi wadogo bila akikuona wewe. Aweza thubutu kunyanyuka mahala kukaa yeye ukae wewe, kiasi ambacho yeye ni ule unyenyekevu wake. Sasa tulabi la ilmu, tujifunzeni kwa hawa wazee.
Sheikh Umar bin Bakari alikuwa na elimu kubwa sana na alibeba fani mbalimbali kichwani mwake, lakini hakupenda kujionyesha. Siku moja nakumbuka aliwahi kuniambia maneno haya: Mwanangu Ramadhan, lau Allah subhanahu wa ta'ala angejalia hizi elimu zilizopo katika vichwa vya mashehe zinaonekana kama watu wanavyobeba mizigo ya kuni na uzito wake unapimika, basi hao mashehe wasingeweza kutembea, na lau wangeweza kutembea, basi kila mtu ambaye angekutana na shekhe huyo angekimbia mbio nyingi sana, angeogopa kudondoshewa mzigo huo, kwani lau wangedondoshewa elimu walizonazo vichwani mwao wangeanguka na kupata madhara. Haya ni maneno ya Sheikh Umar bin Bakari ambayo sana alikuwa akimaanisha elimu zilizopo katika vichwa vya mashekhe ni kubwa sana, japokuwa jamii haioni. Kumbukumbu zinaonyesha kuwa mwaka 2008 2009 kulizuka utata mkubwa sana baina ya taasisi kubwa mbili Tanga zilizokuwa na mvutano mkubwa wa kielimu juu ya swala ya maiti ama swala ya jeneza bila ya udhu. Hapo katika taasisi ya Zaharau ikamchagua na kumteua marehemu Sheikh Umar bin Bakari katika kutoa majibu na kuwaweka wazi watu wa Tanga juu ya swala hili. Kidume kikasimama katika Zaharau Day ya mwaka 2009 na kuwaacha watu katika mwangaza wa hali ya juu.
Hadithi iliyopokewa na Abu Huraira katika Sahihi Muslim, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama naa linnas Najashiya fi al-yawm alladhi mata fihi fakharaja bihim ila al-musalla wa kabbara arba'a takbirat. Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwatangazia watu habari za kufa Najashi, akatoka nao watu kwenda katika mahali pa kuswalia. Mtume akaswali na akapiga takbira nne. Hii yote hii hadithi inatufundisha ilikuwa ni swala, sio dua. Angewe atoka nao enda nao wapi? Si angekaa pale pale akawaombea. Maneno hayo mengine twayaacha, twawangoja watakaposema ehe, hapa manake huu ni uradi. Hapo kwenye uradi hapo tumepaona na siko pangoja hapo. Hapo kwenye uradi si ndio tunapopataka hapo hapo. Manake hapa pana taabiri. Namna ya kuzirejesha hapo pana kizaazaa. Sasa si kuwangoja na hapo, sipasomei leo, siwasomei kwamba si uradi.
Si uradi, msije mkasema kwamba ndua kama vile mtu anavyofanya uradi subhanallah, kwamba hata kama hana udhu kwamba yafaa. Sivyo, sivyo walivyosema hao bangu mnasi.
Wale kina nani?
Si hao bangu mnasi. Chini kuna babu ijtimai janaizi. Katika hiyo hiyo mlango huo umekwisha, na naongezea tu, yani kiongezeo tu kidogo katika huyu umu, manake wenyewe wamchukulia istidlali, alafu wanafunzi ambao amesema katika umu, wacha umu watange kuwa mjomba. Wa in salla al-imam, qala sema wa in salla al-imam ghaira mutawaddi wa man khalfahu mutawaddiuna ajza'at salatuhum. Pana maneno mazito sana. Asema lau ilikuwa swali imamu ana udhu, ndio walipopaona sijui hapo, lakini twawaambia haya. Lau alikuwa swali imamu hana udhu na maamuma wake wale waliobaki wana udhu, asema ajzaat salatuhum, za watosha swala wao. Kina nani? Wale waliokuwa na udhu. Ingekuwa ni pamoja na imamu, angesema ajzaat salatuhum maahu, angetia hicho kitu, zingewatosha swala zao maahu, pamoja na huyo imamu, lakini hakipo hicho. Akaendelea asema wa in kanu kulluhum ghaira mutawaddiina aadu, watakapokuwa wale walioswalia wote hawana udhu, asema Imam Shafii watarejesha swala. Maneno jamani, si waziwazi Waislamu. Haya pia yataka kwamba mtu katoka chooni huko kajitia mkojo wake kwamba umemletea maiti kwamba aswalie, awapelekeeni. Haja ni kupata maghfira. Sasa lazima iwe na namna yake. Huyo ndio umu
Namuondoa anayemtaka atanifuata ofisini.
nainama tu kidogo kidogo tu, sio nyingi, nasema nisiseme sana. Hii ni majmuu ya Imam Nawawi, nilitoka katika Shafi. Kwa hiyo huyu naye ni mmoja kigogo, Imam Nawawi. Asemaje Imam Nawawi? Asema wa min shuruti sihati salati ala aljanaza at-tahara liannaha salatu. Jamani, katika sharti ya swala ya kuswalia janaza ni tahara. Alijua kuna watu watauliza hapa, akajijibu kabisa, sema liannaha salatu, kwa sababu hiyo ni swala, sio kwamba ni kitu kingine, ni swala. Wamekwenda huku katika sherh chini huku, wasema ittafaqat nususul Shafi'i wal ashab, wameafikiana nafsi za Imam Shafi na watu wa Imam Shafi kwamba haiswihi swala ya janaza bila kuwa na tahara. Alafu akaendelea huko mwisho akasema.
Huyo ndiye Sheikh Umar bin Bakari, gogo la taasisi ya Manazil al-Abrar na aliyekuwa mshauri mkuu katika taasisi ya Rashad Islamic Group iliyopo barabara 17. Marehemu Sheikh Umar bin Bakari alikuwa akiwapendelea kheri wanafunzi wake, lakini hadi mashekhe zake waliokuwa wakimfundisha, kwani alikuwa radhi akose yeye ila mwenzie apate. Mwishoni kabisa mwa uhai wake, Sheikh Umar bin Bakari alipatwa na maradhi na kukimbizwa katika hospitali kuu ya taifa Muhimbili, ambapo aliendelea kupata matibabu Hadi pale mauti alipomfika mnamo tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2023. Mwili wa marehemu Sheikh Umar bin Bakari ulifanikiwa kusafirishwa kutoka katika jiji la Dar es Salaam na kuelekea Tanga ambapo ndiko alikozikwa. Na mazishi yake yalifanyika saa 4 tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2023 katika makaburi ya Msambweni, jirani kabisa na kipenzi chake Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman bin Mbwana. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amsamehe makosa yake na alijalie kaburi lake ni bustani miongoni mwa mabustani ya Janna, na amwingize Jannatul Firdausi yeye pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naam, niliyekuletea simulizi hii ni mimi ndugu yako katika iman, Ramadhan bin Umar almaruf Maalim Rama. Tafadhali usisahau kusubscribe chaneli yako hii ya Neema ya Uislamu Online TV, na pia usisahau kucomment, kulike pamoja na kushare ili kusudi kuisambaza dini ya Allah zaidi na zaidi. Wa ilahuna yakfi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.